Уважаемый господин председатель, дорогой друг, добро пожаловать в Россию, в Москву.
Rais wa China Xi Jinping amewasili Moscow hii leo kuonyesha mshikamano wa kidiplomasia na kisiasa kwa mwenzake wa Urusi Vladimir Putin dhidi ya nchi za Magharibi, siku chache baada ya waranti wa kukamatwa Putin kutolewa na Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC kwa tuhuma za kuhusika na uhalifu wa kivita nchini Ukraine. Amina Abubakar na taarifa zaidi.
Mataifa hayo mawili, China na Urusi, yaliyo na nguvu duniani yameielezea ziara ya Xi ya siku 3 kama nafasi ya kuimarisha urafiki wao usiokuwa na mipaka. China inaitegemea Urusi kama chanzo chake cha mafuta na gesi kwa ajili ya kuendeleza uchumi wake unaotegemea pakubwa nishati hizo muhimu. China pia inaiona Urusi kama mshirika katika kukipinga kile ambacho wote wanaamini ni kujiingiza kwa Marekani katika masuala ya ndani ya nchi tofauti duniani. Nchi hizo mbili ambazo ni miongoni mwa nchi tano wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa pia zimewahi kushiriki luteka ya pamoja. Kulingana na msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov, hii leo jioni viongozi hao wawili watajadili kwa upana operesheni ya Urusi nchini Ukraine, huku mazungumzo mengine mapana na muhimu yakitarajiwa kufanywa hapo kesho siku ya Jumanne. Kwa Putin, ujio wa Xi ni ushindi wa kidiplomasia unaotuma ujumbe kwa viongozi wa mataifa ya Magharibi ambao ni washirika wa Ukraine kuwa juhudi zao za kumtenga zinaambulia patupu na kwamba mataifa hayo mawili hayako tayari kukubali hatua za kujaribu kuyadhoofisha. Ziara ya Xi inajiri wakati mwendesha mashitaka mkuu wa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa Kivita ICC iliyoko mjini The Hague, Uholanzi, Karim Khan kutangaza siku ya Ijumaa kwamba wamechukua hatua dhidi ya Putin kufuatia madai ya kuhusika na uhalifu wa kivita nchini Ukraine na kutoa waranti wa kukamatwa kwake. ICC ilidai Putin aliwaondoa maelfu ya watoto Ukraine, madai ambayo Moscow inayakanusha huku ikiitaka ICC kuheshimu kinga ya kutoshtakiwa kwa wakuu wake wa serikali. Urusi imedai kuwa ICC haina nguvu yoyote kisheria kuishurutisha kwa lolote, maana sio mwanachama wa ICC. Huku hayo yakiarifiwa, mawaziri wa mambo ya kigeni wa Umoja wa Ulaya wamesema nchi 27 wanachama wa umoja huo zimekubaliana kutoa risasi na makombora milioni 1 kwa Ukraine kwa miezi 12, huku Kiev ikiendelea kuomba silaha zaidi ili kupambana na uvamizi wa Urusi. Nchi hizo zitapeleka silaha hizo haraka iwezekanavyo kutoka kwenye akiba zao. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Catherine Colonna amesisitiza kwamba ni lazima umoja huo utoe usaidizi wa kutosha kwa Ukraine. Makubaliano hayo yamekuja wakati kukiwa na wasiwasi kwamba Ukraine inaweza kuishiwa na silaha katika siku za usoni kutokana na vita vinavyoendelea.